Dendi wetu Mwanahamisi Ali, dasi wetu Sara Komba, katibu wa Chama cha Mapinduzi Elimina Makia na viongozi wote wa vyama vyote ambao watakuwa wako humu. Katibu yeye anakuja kusimamia sisi tunavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwanza nashukuru sana kwa fursa hii ya kuja kuongea na maafisa ugani ambao sasa hivi tunataka wajue kwamba tunawathamini kweli kweli kama serikali na tunahitaji sana watusaidie kufanya mageuzi makubwa ya kilimo. Kwa ni fursa kubwa ambayo siwezi kuiachia. Baadaye nakimbia kwenye kamati ya Bunge, lakini nikasema kwa maafisa ugani lazima niwaone na nitawatembelea wote tuone kazi ambayo mnaifanya na kuwatia shime na kuambia kwa kweli serikali sasa inawahitaji kuliko wakati mwingine wowote. Nashukuru sana kwa fursa hii Mheshimiwa DC ya kukutana na hawa watu ambao ni muhimu sana. Na vile vile nakushukuru sana Mheshimiwa DC kwa kukubali kuwa mwenyeji wa mafunzo haya ambayo ni awali, mafunzo ya huduma za ugani. Tulichagua mikoa mitatu kama kielelezo cha huduma za ugani: Dodoma, Singida na Simiyu. Humo tutajitahidi kufanya kila ambalo linatakiwa lifanyike kuwa na huduma ya ugani kama inavyotakiwa kufanyika. Lakini vile vile tuliamua kwamba tutafanya kampeni maalum kwenye zao la alizeti. Kwenye alizeti ni nchi nzima. Kwa leo hapa tunaanza kuzindua mafunzo ya maafisa ugani kama mkakati wa kuendeleza huduma za ugani nchini. Lakini vile vile tunatumia zao la alizeti kwa ajili ya mafunzo hayo kama mkakati wa kunyanyua kilimo cha alizeti. Kwa kweli ni fursa nzuri, nashukuru sana kuja kuwaona, mmejipanga vizuri, na wale watu wa mada wote tunawategemea sana kutusaidia mafunzo yaende vizuri. Serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuimarisha sekta ya kilimo kwa kubadili kilimo kutoka kilimo cha kujikimu na kuwa cha kisasa chenye tija na cha kibiashara kwa kuongeza tija kupitia matumizi ya teknolojia za kisasa, pembejeo bora ikiwa pamoja na mbegu, mbolea na viuatilifu, na kuboresha miundombinu katika mnyororo wa thamani ili kuzalisha mazao kwa wingi kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya viwanda vya ndani na ziada kuuzwa nje ya nchi. Hivyo kupitia mafunzo haya maafisa ugani watapata fursa ya kujadiliana na wataalamu wetu kuhusu mbinu za kuongeza uzalishaji na tija ya zao la alizeti. Kama nilivyosema, tunaanza na alizeti.
Kwa majina naitwa Jacqueline Katembo, ni afisa kilimo kata ya Gudo, wilaya ya Mpwapwa. Katika mafunzo haya, kama mimi afisa kilimo, yatanisaidia kwamba tutakwenda kupitia mashamba darasa na yale mashamba ya mfano, wakulima watakwenda kujifunza, watajifunza zile kanuni bora za kilimo na hatimaye zao la alizeti litakwenda kuzalishwa kwa wingi katika wilaya zetu. Pia mkulima atapata kipato ambacho kinastahili, kwa sababu hapo mwanzo wakulima walikuwa wanalima kilimo cha mazoea, lakini kupitia mafunzo haya wakulima tutaenda kuwafundisha, watalima kilimo chenye tija kwa kupata mazao mengi. Pia sisi kama maafisa ugani kulikuwa na changamoto nyingi, ambazo changamoto ya kwanza ni usafiri, kwamba labda afisa ugani anakuwa na vijiji vitatu, ili kuweza kuvihudumia hivyo vyote inatakiwa kuwepo na usafiri. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya tumeahidiwa kwamba tutapewa usafiri, tutakwenda kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo changamoto la usafiri litakuwa limetatuliwa. Pia vitendea kazi ni changamoto pia kwetu sisi maafisa ugani. Ushauri, tunashauri kwamba pembejeo zifike kwa wakati katika msimu huu unaofuatia wa 2021/22. Vitendea kazi vyetu kwa ujumla tunaomba vifike kwa wakati ili tuweze kukamilisha malengo.